Naam, habari za usiku mtazamaji wa TBC, karibu katika habari za kitaifa. Jina langu naitwa Asha Haji. Rais Dr. John Magufuli ameiagiza mamlaka mapato nchini TRA, wakuu wa mikoa na wilaya kufanya kazi kwa pamoja kukusanya mapato na kuwashughulikia wale wote wanaokwepa kodi. Rais Magufuli ametoa agizo hilo katika mkutano maalum baina yake na TRA jijini Dar es Salaam, ambapo pia ametumia hafla hiyo kuwakabidhi wakuu wa mikoa vitambulisho maalum vya wajasiriamali nchini wenye mitaji isiyozidi shilingi milioni 4. Taarifa zaidi na Bakari Mwarabu.
Basi andika jina lako hapa. Wakuu wa mikoa naomba niwape kila mmoja andike majina yake turahisishe kazi.
Wakuu wa mikoa nchini wamekabidhiwa vitambulisho maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, lengo ikiwa ni kuwatambua kwa urahisi na kukusanya mapato. Rais Dr. John Magufuli amekabidhi vitambulisho hivyo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano maalum baina yake na uongozi wa mamlaka ya mapato nchini TRA na kusema vitambulisho hivyo vitasaidia kuwatambua wajasiriamali hao.
Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote. Na kwa vile kitambulisho hiki ninakitoa mimi, simuoni mtu wa kumsumbua huyo mtu. Kwa vile nimekitoa mimi, sioni mtu atakayeenda kumsumbua huyo machinga.
Kuhusu kuongeza wigo wa ukusanyaji kodi, Rais Magufuli ameziagiza mamlaka ya mapato, mawaziri, wakuu wa mikoa na wilaya kufanya kazi pamoja kukusanya mapato na kuwashughulikia wale wote wanaokwepa kodi.
Kwa hiyo iwe ni jukumu letu sisi wenyewe kwa umoja wetu wote pamoja kukusanya mapato yetu. Iwe ni aibu kwa Mtanzania kuona anakwepa kulipa kodi. Lakini kwa na ninyi watoza ushuru mkasimamie maadili yenu, msiwaonee watu. Na ninyi viongozi wetu sisi wa kisiasa, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, malasi, madedi, tukasimamie vikamilifu hili swala la kodi.
Awali akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema kwa mwaka huu wa fedha serikali imepanga kukusanya mapato zaidi ya shilingi trilioni 32.
Na kati ya fedha hizo mapato ya ndani ni trilioni 20.15, ambapo shilingi trilioni 18 ni mapato ya kodi na shilingi trilioni 2.15 ni mapato yasiyo ya kodi.
Kwa upande wao, gavana wa Benki Kuu nchini Profesa Florens Luoga, mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa na kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA Charles Kichere wamezungumzia hali ya fedha na uchumi.
Nchi ina kiwango cha kutosha cha fedha za hifadhi ya fedha za kigeni, foreign currency reserves. Asubuhi hii Mheshimiwa Rais, nilipoangalia chungu chako nimekuta bado tuna pesa ya kutosha kuendesha nchi hii kwa miezi 5 ijayo.
Katika kipindi cha Januari hadi Juni mwaka 2018, pato la taifa limeendelea kukua kwa asilimia 7.0 ukilinganisha na asilimia 6.7 kipindi kama hicho mwaka 2017.
Kusanya mapato kwa mwaka yamekuwa yakiongezeka kutoka shilingi trilioni 9.3 mwaka 2014-15 kufika shilingi trilioni 13 mwaka 2015-16, shilingi trilioni 14.4 mwaka 2016-17 na shilingi trilioni 15 kwa mwaka 2017-18. Hivyo kufanya jumla mapato yote yaliyokusanywa kwa miaka mitatu mfululizo kuwa ni jumla ya shilingi trilioni 42.9.
Hata hivyo, Rais Magufuli amesema pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka mitatu, bado hali ya ukusanyaji mapato kupitia TRA haimridhishi. Bakari Mwarabu, TBC, Dar es Salaam.
Naam, katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli amepokea hati za utambulisho za mabalozi wawili, Yonas Yosefu Sabe wa Ethiopia na Mohamed Gaba Mohamed Abulwafa wa Misri, walioteuliwa kuziwakilisha nchi hizo hapa nchini.
Mabalozi hao wamemshukuru Rais Magufuli kwa kuwakaribisha hapa nchini na wameahidi kuwa katika kipindi cha uwakilishi wao watahakikisha wanaimarisha na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wa nchi hizo na Tanzania, hususani kusimamia kwa ukaribu ushirikiano katika maeneo ya kiuchumi. Kwa upande wake, Rais Magufuli amewaomba mabalozi hao kufikisha salamu zake kwa viongozi wakuu wa nchi hizo na kubainisha kuwa Tanzania ipo tayari kwa ushirikiano zaidi utakaoleta manufaa kwa wananchi wa nchi zote. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa masuala ya kimataifa wa Canada, Marc Andre Fredette, Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo hayo, Fredette ambaye anashughulikia wizara tatu za Canada, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Biashara za Kimataifa na Wizara ya Maendeleo, amepongeza maendeleo makubwa ambayo Tanzania imeyapata na amesema Tanzania na Canada zinaendelea kushirikiana katika maeneo mbalimbali yakiwemo katika sekta ya afya na elimu kwa ufanisi mkubwa. Ikiwa hii leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu ambayo hufanyika Disemba 10 kila mwaka, hapa jijini Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wameeleza uelewa wao kuhusu maadili.
Swala zima la maadili ni pana sana. Maadili ni jambo moja ambalo ni mtambuka, linagusa sekta tofauti tofauti, linagusa areas tofauti tofauti, lakini maadili ni principles ambazo zinakuwa setted na kuweza kugovern society au watu fulani katika maana kuwa iweze kuwaweka, kuwa shape, waweze kuishi katika swala zima la usawa.
Ongelea maadili, ongelea jamii mbalimbali pia, kwa sababu kila jamii ina maadili yake, kila nchi, kila sehemu ina maadili yake. Kama unavyojua, maadili ndio yanayolinda jamii husika, yanashikilia nyanja mbalimbali, masuala ya tabia na mwenendo mzima.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali haitamvumilia kiongozi yeyote wa umma atakayekiuka misingi na maadili ya utumishi kwa kutanguliza maslahi binafsi na kuwataka Watanzania kuanzisha kampeni maalum ya kukuza maadili katika ngazi mbalimbali katika jamii. Waziri Mkuu ametoa wito huo jijini Dodoma katika kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu ambayo hufanyika Disemba 10 ya kila mwaka. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu kimehitimishwa jijini Dodoma kwa viongozi mbalimbali kutoka taasisi zinazohusika na masuala ya haki za binadamu na kupambana na rushwa kutoa taarifa zinazoonyesha kupungua kwa vitendo vya rushwa na kuongezeka kwa uzingatiaji wa haki za binadamu nchini. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU, Diwani Athmani, ameeleza namna pato la nchi za Afrika ikiwemo Tanzania linavyoathirika kutokana na vitendo vya rushwa, ambapo kaimu mtendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Fatuma Muya akisisitiza kulinda haki za binadamu wakati nchi inaelekea katika uchumi wa kati.
Zaidi ya asilimia 25 ya pato la taifa la nchi za Afrika linapotea kila mwaka na jumla ya zaidi ya dola bilioni 148 zinapotea kwa njia ya rushwa.
Katika kuelekea uchumi wa kati, kuna umuhimu wa kuzingatia haki za binadamu zinazotamkwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.
Kwa upande wake, kamishna wa Sekretarieti ya Maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela ameeleza umuhimu wa maadili katika kukuza uwajibikaji, wakati waziri wa nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Mkuchika akiweka wazi tathmini za kimataifa na nafasi ya nchi katika mapambano dhidi ya rushwa, haki za binadamu na utawala bora.
Palipo na uadilifu hakuna rushwa, kuna uwajibikaji wa hali ya juu, huduma kwa wananchi ni za uhakika na zinazingatia haki zao.
Nchi yetu imeonekana kuongeza kiwango cha utawala bora kwa kupata alama 58.5 kwa mia, na tumekuwa nchi ya 14 katika bara la Afrika kwa kuzingatia utawala bora.
Ukafika wakati wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhitimisha maadhimisho hayo kwa kuongea na wananchi wa jiji la Dodoma pamoja na viongozi mbalimbali, ambapo wametoa wito kwa Watanzania Viongozi na taasisi mbalimbali kuona umuhimu wa kuanza kampeni ya kukuza maadili katika ngazi mbalimbali kwa kuanzia na familia.
Ni vyema sasa tumie nafasi kuwaasa Watanzania wenzangu kuanzisha kampeni maalum ya kukuza maadili katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya utumishi wa umma, taasisi za dini, vyama vya siasa, taasisi za elimu, sehemu za kazi na katika nyanja zote za maisha ya kila siku ya Mtanzania.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni udhibiti wa mgongano wa maslahi ni muhimu kwa kujenga utawala bora. Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.
Naam, tunaelekea mkoani Iringa. Uongozi wa mkoa wa Iringa umeishauri taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani humo kuanza kushughulikia tatizo la rushwa ya mahusiano ambayo imeanza kuota mizizi kwenye jamii. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu mjini Iringa, mkuu wa wilaya ya Iringa mjini Richard Kasesela amesema kwa matukio ya rushwa ya ngono yamekuwa yakiongezeka na hivyo kuomba jitihada za makusudi katika kudhibiti na kuitokomeza rushwa hiyo inayohusisha jamaa wenye uhusiano wa karibu. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Akitoa mfano wa rushwa hiyo ya ngono, mkuu wa wilaya Iringa ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa huo Ally Hapi katika maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, amesema rushwa ya mahusiano inahusisha marafiki wa karibu ambao wanaweza kupeana zabuni mbalimbali kwa uhusiano walionao.
Kilichopo zaidi ni mahusiano. Sasa hii rushwa ya mahusiano lazima tuitafutie mbinu. Tusipopambana nayo, hata katika teuzi ipo, lakini sio hivyo tu, iko kwenye maeneo mengi sana. Msipoangalia lazima tuichunguze, na ndio inakohamia kwenda kujijenga, kwa sababu mimi nikitaka kitu sasa hivi siendi kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri kwamba nimkatie, najua hatakubali. Natafuta nani rafiki yake sana ambaye atamwambia kitu hatakataa.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa wilaya, serikali imeweza kudhibiti rushwa ya fedha kwa kiasi kikubwa, na changamoto iliyojitokeza ni rushwa ya mahusiano yakiwemo mapenzi.
Mara nyingi mgongano wa maslahi unawapeleka watumishi au viongozi wengi kufanya maamuzi kwa maslahi yao binafsi. Ndipo tunasema mtumishi huyu amekiuka maadili.
Awali mkuu wa TAKUKURU mkoani Iringa Aidan Ndomba amesema ukosefu wa maadili kwa watumishi mbalimbali wa sekta binafsi na za umma unakwamisha maendeleo ya wananchi.
Kitu cha muhimu sana ni kujua mimi nimeajiriwa na serikali, lakini serikali imewekwa na wananchi. Kwa hiyo mwajiri wangu mimi ni mwananchi, mlipaji wangu mimi ni serikali.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na tuelekee huko China. Waziri wa Madini Angellah Kairuki amesema ili kufikia malengo ya mpango wa taifa wa maendeleo ambao unaelekeza kuifikapo mwaka 2025 Tanzania iwe imefikia uchumi wa kati, sekta ya madini inalazimika kuongeza mchango katika pato la taifa kutoka asilimia 4.8 ya sasa kufikia asilimia 10 kwa mwaka 2025. Waziri Kairuki amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano la uwekezaji katika sekta ya madini kati ya Tanzania na China, kongamano lililofanyika jijini Beijing nchini China na kuhudhuriwa pia na naibu waziri wa maliasili wa China Ling Yueming. Taarifa zaidi na Eshe Muhidini ambaye alikuwa shuhuda wetu huko Beijing.
Washiriki wa kongamano la siku moja la uwekezaji katika sekta ya madini kati ya Tanzania na China wakisikiliza kwa makini mada mbalimbali zilizowasilishwa katika kongamano hilo ambalo limelenga kuhamasisha ubia katika sekta ya madini, ikiwemo kuvutia mitaji zaidi, teknolojia mpya kwenye utafiti, uchimbaji na uchakataji wa madini ili kuyaongezea thamani. Akifungua kongamano hilo la kwanza la aina yake kuandaliwa na Wizara ya Madini kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania na Ubalozi wa Tanzania nchini China, Waziri wa Madini Angellah Kairuki ametumia jukwaa hilo kuelezea mipango ya wizara yake katika kukuza sekta ya madini nchini.
Our ambitious Tanzania Development Vision of 2025 directs us to be a middle-income country by 2025.
And in order to achieve that, we endeavor to increase the size of the contribution of our mining sector from the current 4.8% to 10% of the GDP by 2025. And that is why we are here today to specifically invite you to come and invest with us in developing the mining sector for the mutual benefits of both countries.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Geoffrey Mwambe, amesema nia ya serikali katika maboresho ya sera na sheria ni kuhakikisha kuwa rasilimali za Tanzania zinawanufaisha Watanzania pamoja na wawekezaji.
Sheria zetu tulizotengeneza ni za kutuhakikishia na sisi tunapata kama nchi, ili rasilimali zilizokuwa nazo ambazo zinakwisha, ukichimba baada ya muda zinakwisha, kwamba pia ziweze kusaidia sisi kwenda fedha zake tutakazozipata ziweze kwenda kwenye maji, kwenye umeme, kwenye barabara, kwenye elimu kwa ajili ya wananchi wote.
Akiwakaribisha washiriki wa kongamano hilo, Balozi wa Tanzania nchini China, Mbelwa Kairuki, amesema serikali ya awamu ya tano imejipanga kutumia fursa za uwekezaji zilizotangazwa wakati wa mkutano wa FOCAC uliofanyika Beijing mwezi Septemba mwaka huu.
The government of Tanzania, under the leadership of His Excellency John Pombe Magufuli, is committed, is determined to take full advantage of opportunities provided by China. And that is why, immediately after these two big events in Beijing and Shanghai, we have launched a series of events to promote investment in China.
Kwa upande wao, wawekezaji kutoka China ambao wamewekeza Tanzania pamoja na wawekezaji wa Tanzania wameeleza kufurahishwa na mabadiliko yanayofanywa na serikali katika sekta ya madini, lakini zaidi kuhusu kongamano hilo ambalo wamesema ni la faida.
Hivi ndio vitu ambavyo vimewafanya wenzetu wanaoendelea kwenye sekta ya madini wanapiga hatua. Kama tunavyofahamu, Uchina imepiga hatua sana. Uchina ina pesa za kuwekeza, lakini wana teknolojia, wana uzoefu na ni watu ambao kimsingi wanatuchukulia sisi kama marafiki na imekuwa ni rahisi kufanya nao biashara.
Kwa hiyo Watanzania na wasihi, mali tunazo nyingi sana Watanzania, lakini hatuna teknoloji na ule usubutu. Lakini makongamano kama haya yanapojitokeza, tujitokeze kwa wingi ili kujua kwamba thamani tulionayo sisi Watanzania ni nini na tunachotafuta ni nini.
Miongoni mwa mada zilizowasilishwa ni pamoja na fursa na mazingira ya uwekezaji katika sekta ya madini nchini pamoja na marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2017 na utafiti wa madini nchini. Wadau wengine waliohudhuria kongamano hilo ni kutoka STAMICO na Tume ya Madini nchini. Hili limewakutanisha sasa wawekezaji wa madini kutoka Tanzania, kuanzia wawekezaji wadogo mpaka wakubwa, pamoja na wawekezaji katika sekta ya madini hapa China. Basi sina la ziada kutoka hapa Beijing, China. Jina langu Eshe Muhidin, TBC.
Naam, tunarejea hapa nyumbani. Shirika lisilo la kiserikali la AMREF kwa kushirikiana na kituo cha sheria na haki za binadamu na wadau mbalimbali wamefanikiwa kupunguza vitendo vya ukeketaji kwa wanawake kupitia mradi wa Tokomeza Ukeketaji. Mradi huo uliolenga wanawake na watoto wa kike umetoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya ukeketaji, huku akishirikisha wazee wa kimila, viongozi wa dini pamoja na kuteketeza nyembe ikiwa ni ishara ya kutokomeza ukeketaji mkoani Mara. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili, kaimu mkuu wa mkoa wa Mara ambaye ni mkuu wa wilaya Butiama Anna Rose Nyamubi amesema serikali mkoani Mara itaendelea kuwachukulia hatua wazee wa kimila na wazazi watakaoendelea kukeketa mabinti. Nyamubi amewataka wadau mbalimbali kuhakikisha wanaungana pamoja katika kuhakikisha wanapinga vikali mila na tamaduni zinazomdhalilisha mtoto wa kike.
Hali tuliyoiona leo bado, na niwaombe wadau, hususan mashirika ambayo yanaongozwa na viongozi wazalendo, watoto wa Tanzania, tulione hili, tusibweteke kwa pesa ya wafadhili kuliendeleza hili, manake tunaendeleza mauaji ya watoto wa kike. Mwache Mtoto wa kike asome, mwache mtoto wa kike kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. We ni nani kuja kumrekebisha mtoto wa kike?
Akizungumzia utekelezaji wa mradi huo, meneja mradi Godfrey Matum amesema mradi huo kwa sasa unaelekea ukingoni, ambapo umetekelezwa kwa muda wa miaka 3 ambayo imeleta mafanikio katika kutokomeza ukeketaji.
Kama mnakumbuka, ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2017. Ni wazee wa mila wa koo zote walikutana Mugumu mjini, walikutana wakafanya kikao na mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini lengo kuu lilikuwa ni kujadili ni jinsi gani tunaenda kumaliza ukeketaji katika wilaya yetu ya Serengeti.
Kwa upande wao, wawakilishi kutoka AMREF na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wakatoa maoni yao.
Sisi kama AMREF tunafanya mikakati mingi sana ya kutokomeza ukeketaji, sio tu katika eneo hili la Serengeti. Tuseme katika nchi ya Tanzania tuko pia wilaya nyingine ya Handeni na Kilindi, lakini pia na Meatu. Na tuseme tumeshafikia takribani mabinti 5,000 na katika kuwavusha katika rika la ubinti kwenda utu uzima na kuepusha katika kupitia ukeketaji.
Kwa Tanzania tumeliona ni swala ambalo linatakiwa kusimamiwa kwa pamoja ili kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wao, wazee wa kimila kutoka koo mbalimbali ikiwemo Walinchoka na Wakenye wamesema umefika muda sasa wa kuhakikisha vitendo vya ukeketaji vinakoma ili kumuinua msichana kielimu na kiuchumi.
Lakini tunalaani wazee wa mila, tunalaani ukeketaji. Tumelaani, hatutaki kabisa kuwaelimisha watoto wetu. Watoto wasome, wapate elimu, watoto wa wazee.
ndio wanatujengea ndio wake wetu
Zoezi hili tumelipokea kwa mikono miwili na kuhakiki kabisa kwamba haliwezi kufanyika, na hili ni fundisho kwa wenzetu na kitendo ambacho tulikuwa hatukutegemea kama kinaweza kikafanyika kwa hali hii.
Jumla ya wasichana 140 wamevushwa rika kama ishara ya kukua kwao, ambapo badala ya kukeketwa wameamua kutumia njia hiyo ya kuwavusha rika. Kutoka wilayani Serengeti mkoani Mara, mimi ni Pendo Mwakyembe wa TBC.
Uongozi wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi umewaalika wataalamu kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwenda kufanyia utafiti na uchunguzi wa maji ya mto Mapacha uliopo katika kijiji cha Lungonesi, kata ya Mwese, kilomita 135 kutoka mjini Mpanda, ambayo baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo wanadai mtu anayekunywa maji hayo huzaa watoto mapacha. Mkuu wa wilaya hiyo Salehe Muhando ameiambia TBC kuwa wananchi zaidi ya 20 wameripotiwa kuzaa watoto pacha baada ya kunywa maji ya mto Mapacha na hivyo kuomba maji ya mto huo kufanyiwa utafiti. Tujiunge na Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Sana. Hata katika kusikiliza tu.
Huu ni mto Mapacha unaotajwa kuwa na maajabu ya aina yake, ambapo inadaiwa maji ya mto Mapacha ukiyanywa tu unaweza kuzaa watoto pacha.
Katibu anataka mapacha.
Inadaiwa hali hii imeanza kujidhihirisha tangu mwaka 2000 ambapo baadhi ya wananchi wameendelea kunywa maji ya mto huu na kubahatika kupata watoto pacha.
Jina la mto huu unaitwa Mto Mapacha, umetokana na tafiti za kienyeji zilizofanyika hapo awali baada ya kuanzisha kitongoji karibia na mto huu ambacho kinaitwa kitongoji namba 4E. Ilionekana kwamba kuna mfululizo wa watu kila kaya wanazaa mapacha. Wakaja kuangalia sasa kinachotokana ni kitu gani. Utafiti ukaja kuonekana kwamba ni kijito hiki, na ndio maana kikaitwa Mto Mapacha.
Kuanzia mwaka 79, 80 mpaka kuja mwaka 90 tulikuwa tunakunywa maji ya mto huu. Lakini mimi nilipata mapacha wawili wa kiume mwaka 2000 na sasa hivi wako kidato cha pili seminari ndogo ya Mpanda. Ni kwa ajili ya mto tukagundua kwamba wanaokunywa maji haya wote wanazaa mapacha.
Fatuma Kasomo ni miongoni mwa waliokunywa maji ya mto Mapacha na kubahatika kupata watoto pacha.
Baada ya mtu akibeba mimba tu ni pacha, mtu akibeba mimba tu ni pacha. Kwa tokea kama wamama watano walijifungua mfululizo wa mapacha, basi ndio ikawa story kwamba huu ni mto Mapacha.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salehe Muhando Na maafisa mbalimbali wamefika katika mto huu na kunywa maji haya wakitarajia kupata watoto pacha.
Ndani sasa kupitia mapokeo haya ya wananchi wenyeji wa maeneo haya ya kijiji cha Lugonesi na vitongoji vyake, nadhani sasa katika kule kuunganishwa ili eneo kuwa katika kama fursa ya utalii, basi tuone sasa wataalamu waweze kuja wafanye utafiti tuweze kupata uhusiano ule wa moja kwa moja kama upo kati ya haya maji, hiki chanzo cha hiki miminika kinachotoka hapa na masuala ya kibiolojia yanayo, kama kuna chembe chembe zozote zinazotokana na haya maji au kimiminika hiki na mfumo wa mwili wa binadamu katika swala zima la reproduction.
Hosea Cheo, TBC, Tanganyika, mkoani Katavi.
Naam, na taarifa hiyo ya Hosea Cheyo ndio inatuhitimishia habari hizi za kitaifa kwa usiku huu. Taarifa nyingine ya habari ni hapo kesho saa 12 kamili na saa 1 asubuhi. Jina langu naitwa Shahaji Lamsik.